Tangu siku Adamu alitamkiwa laana na Mungu, laana zimeendelea kuongezeka duniani mpaka leo, zinajizalisha, na kadiri laana zinavyozidi kuongezeka ndivyo maisha yanazidi kuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo pale unapata Mungu anatamka laana juu ya Adamu na Hawa na nyoka. Sema amen. Lakini nini kilifanya Mungu atamke laana? Ni baada ya kuwa Mungu amekosewa. Mwanzo 3:14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo. Nyoka alifanya nini? Alimdanganya Hawa. Yaani kilichomfanya nyoka laaniwe, alidanganya. Kwa hiyo kudanganya kunaleta laana. Sema nyuma yangu. Imesemaje? Tuseme wote. Kwa hiyo kila unapodanganya unachokonoa laana. Anasema kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Laana ya nyoka ni kutembea na tumbo na ni kula mavumbi. Lakini laana ya tatu ni kwamba atapondwa kichwa. Lakini hizo laana zimeletwa na kudanganya. Okay. Mwanzo 4:11 Mungu anatamka laana mara ya pili. Anasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Huyu ni Kaini, analaaniwa na Mungu. Inua mikono juu na naomba utoe sauti kama mtu ambaye unakula na kushiba. Sema, Baba, ondoa laana zote juu yangu. Laana yoyote hata kama sijui, leo nakata rufaa itoke juu yangu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa nguvu tuseme amen. Laana ndio zinafanya wazazi wanazaa watoto vilema. Laana. Sasa laana ziko nyingi. Kwa mfano hapa alipolaaniwa Kaini, yeye aliambiwa hivi, kila atakako kwenda atakuwa mtoro na hatakuwa na makao duniani. Sema amen. Mbona usemi sema amen? Ni kabila gani wanahamahama sana? Hawatulii. Kila saa ni mizigo wanaenda. Hiyo ni laana. Kuhamahama ni nini? Sema kuhamahama ni nini? Kwa mfano umekuja kanisani umeokoka, badala utulie, unataka umalize dini zote unahamahama tu na hiyo ni laana. Kichwa chako kina shida. Laana ya kutokutulia, hiyo laana ya utoro alipewa nani? Kaini, baada ya kuwa amemuua ndugu yake. Aliambiwa utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Wewe ni kwenda tu. Ukilala Kimahewa kesho umehamia Nyasaka, ukikaa Nyasaka mwezi mmoja umehamia Nyashishi, ukikaa Nyashishi miezi miwili umehamia Mkorani, yaani wewe ni laana ya kutangatanga. Hiyo laana inaharibu watu wengi. Anaolewa hatulii, akiolewa na Mwaya anakaa wiki mbili tatu anasikia akaleo na Mjita, kaenda kwa Mjita anataka aende kwa Mkuria, akivuka kwa Mkuria anataka leo na Muha. Yaani hatulii, ni laana ya kutangatanga. Inua mikono juu. Toa sauti kwa nguvu. Sema laana ya kutangatanga toka ndani ya damu yangu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu navunja hiyo laana, sitatangatanga tena. Wote tuseme amen. Ona baba yake hana nini? Akaenda. Hatusemagi siri za wazazi. Wazazi ni miongoni mwa watu wenye nguvu duniani. Hivi naongea na watu hapa? Hebu piga piga kichwa hivi. Piga. Mbona sisikii? Unaona yangu nikipiga nasikika. Piga. Hakikisha kichwa chako hakichezi na wazazi. Sinaongea na watu hapa. Yeye Kanani, Nuhu amekunywa pombe. Kweli mkosaji ni Nuhu, kwa nini anywe pombe na atupe nguo? Lakini huyu mtoto wa Nuhu aitwaye Kanani, Hamu, alipoingia ndani kwenye hema akakuta mzee kalewa, katupa nguo huko. Na unajua mtu akiwa uchi ni mbaya.
Waone watu wamevaa. Akivua mtu kimuona hivi, natamani kulima mbio hivi. Yaani nguo ndio zinaficha. Maana ukuta mtu mwingine manyamanyama yamepinda, mengine kwenda hivi. Kwa ukiona ya jamani. Sema amen. Hasa yule mtoto alipoona baba yake akapiga kelele, njoo muone ni baba. Watu wakakimbia kuja kuangalia wenzake. Kumbe mzee yuko uchi. Wale wawili wakachukua vazi, wakataka kuangalia uchi wa babao. Wakachukua vazi wakaja kinyume nyume, wakamwangushia mzee wakamfunika. Kumbe mzee amelewa lakini akili zinaona. Alipotoka kwenye ulevi akasema, nyie mlionifunika mbarikiwe. Lakini wewe hamu ulienda kunitangaza kwa kuona uchi wangu, utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Hiyo ni laana.
Inua mikono juu. Sema leo navunja laana. Nakataa kuwa mtumwa wa watu wengine. Lazima mimi niwe boss kwa jina la Yesu. Piga makofi mbingu sikie makofi yako, piga mikono, piga mikono.
Laana ya wazazi. Hebu sema laana ya wazazi. Naona hata mlipo wengi mna laana za wazazi wenu. Kwa nini? Baba yako alioa mke wa pili, wewe ukaanza kumsema baba. Au mama yako alimkosea baba, ukaingia kwenye vita vya wazazi, unaanza kuwa unatengeneza kundi la baba kupambana na mama, unapata laana. Mambo ya wazazi. Sinaongea na wewe. Yaani watu ukisikia wanachokozana, wewe jifanye kama usikii. Wewe ndio na shughuli zako.
Hayo ni yao.
Usiingize kichwa babu, utapata laana. Unaona naongea watu mnanyamaza. Tikiza kichwa namna hii. Vichwa vyenu vibovu. Unaona mtu atikisi hivi, kichwa anazungusha pole pole hivi. Yaani kichwa hakina nguvu. Fanya hivi, ubongo utikisike namna hiyo. Unaona wewe atikisi. Usiongelee mambo ya wazazi.
Fungua sauti yako, sema amen.
Watoto waliolelewa hata chumba cha wazazi hawaingii. Acha kwenu mnaingia ingia mpaka vyumba vya wazazi. Nalala mpaka kwenye kitanda cha babako na mamako. Una akili wewe? Chinga namba 4.
Tapata laana.
Migogoro ya wazazi usiingie. Si mama aliachika na baba, wewe hayakuhusu. Wewe wapende wote kama walivyo, mambo yao achana nayo, wasije kukuletea laana wewe.
Inua mikono juu, tamka kwa nguvu, sema nakataa laana ya wazazi. Sema nakataa laana ya wazazi. Sema leo nakata rufaa. Maneno yoyote aliyoyatamka mama au baba yakaleta laana juu ya maisha yangu, nikawa mtumwa wa watu wengine. Sema leo nakata rufaa. Yewe laana, toka. Sema kwa nguvu, ongeza sauti. Sema kwa damu ya Yesu, kila laana inayoleta umasikini, maisha magumu, toka, potea haraka. Kuanzia leo navaa damu ya Yesu, nibarikiwe niendako nitokako, kwa damu ya mwana kondoo. Naomba vigelegele vyako na makofi kwa Yesu. Haleluya.
Wewe unaanza kuingilia mambo ya wazazi. Sema amen. Nifundishe, nifundishe. Niongee, nisiongee? Ukatembea ukakuta baba yako anajisaidia au mama yako, husemi. Ni kama vile hujaona. Siongea na watu hapa. Huwezi kwenda kumwambia dada yako, nikamuona mama anakojoa. Oh, wewe utakuwa mwehu. Nisaidie kusema amen. Na haya ndio matatizo yanatusumbua kwenye jamii. Unaona watu wengine hata kazi hupati, ukiolewa unaachika, ukibeba mimba zinatoka, yani ukipata ajira unaambulia kesi.
Laana za wazazi wako.
Tunabaki tunakemea mapepo, kumbe wewe umelaaniwa kwenu. Sasa tutaomba mpaka kozi itapasuka. Tusipojua mzizi wa fitina tuung'oe.
Laana ya wazazi.
Wazazi ni Mungu mwingine aliyeko duniani. Usicheze hiyo namba. Siongea na watu hapa. Biblia imesema amdharauye baba yake au mama yake kufa na afe. Yaani Biblia inasema ufe. Mkono mtikise. Mwambie naona usikiaji wewe. Unacheza cheza na wazazi wako.
Mwambie maandiko yanasema anayemdharau baba yake au mama yake kufa na afe. Mwambie uwe makini wewe.
Sema amen. Nataka muitikie, sema amen. Hapa mbona mnalalala au kundo waliodharau wazazi wako upande huu? Eh? Haleluya. Kwa laana hizi ni automatic, zinajiendesha. Kwa hiyo usipojifunza unakuja kuzikanyaga wewe, halafu maisha yanakuwa mabaya, huajiriwi, huolewi, huzai. Ukija kuzaa unazaa mtoto hana masikio. Nilitembea familia moja, watoto wote watatu ni mabubu. Mtoto wa kwanza ni bubu, wa pili ni bubu, wa tatu ni bubu. Hebu niambie, kama ni familia yako unasikia raha hiyo? Familia nzima tu inaishi kwa gestures. Ni hivi tu. Akitaka maji, mwingine anataka kuvaa. Sasa hiyo familia ukiingia unashangaa. Laana.
Inua mikono juu. Sema leo navunja laana yoyote juu yangu na juu ya watoto wangu. Laana yoyote na kukataa, usiwapate wanangu wala mimi mwenyewe, usiniandame. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu.
Hujatoa sauti, sema.
Ongeza sauti.
Sema nataka kuwa na maisha mazuri. Pigia Yesu makofi yanayosikika. Pigia Yesu makofi bila uzembe. Watu wote tuseme amen. Laana ni tatizo. Kwa Kanaani alilaaniwa wazazi. Wazazi. Hebu sema wazazi. Biblia inasema amri ya Mungu moja inasema mheshimu baba yako na mama yako. Sema amen. Ili upate siku nyingi za kuishi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kumbe kuishi miaka mingi kunaletwa na kuheshimu watu gani? Baba na mama. Niangalie hapa. Sema baba na mama. Sio mimi, ni Biblia. Tena iko kwenye amri 10. Waheshimu. Hasa unawaheshimu nje kama wameanza kuzeeka wasaidie. Wape blanketi, wajengee nyumba, wanunulie simu, wape vocha, wape nguo. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Muulize una wazazi? Amekauka. Hauna wazazi? Wape kitu wazazi wako. Mshike mkono jirani yako, mwambie wape kitu wazazi wako. Mwambie wape kitu wazazi wako wewe. Usijikaushe. Oh, sina hela, nitawapa nini wakati mimi sina chochote. Wewe hata kama ni jero wewe mpe. Atafurahi. Hata kama ni buku mtumie. Mwambie nenda kanunue robo ya sukari, atafurahi. Mzazi akifurahi wewe kule mjini unafanyikiwa. Mzazi akifurahi utapona hilo tumbo linalouma kila mara. Wengi mnauma matumbo kila saa mmelishikilia. Kwa nini? Unatukana baba yako na mama yako. Utauma tumbo mpaka utapasuka. Sema amen. Hapa wengi tukiwakagua hakuna mwenye meno 32, ni wachache. Wengi mna 26, 24. Meno yameisha. Yanaenda wapi? Laana. Laana ya kuishiwa meno. Hebu cheka tuone kama ya moyo. Cheka. Maneno ya mzazi yana nguvu kama maneno ya Mungu. Ndio maana huyo mzazi anawabariki mtoto wake. Anaambia mataifa akutumikie. Atakaye kulaani wewe alaaniwe.
Sinaongea wa Tanzania hapa jamani.
Wewe watoto wako hunaga muda kuwabariki. Ulivyokwenda ukawa na roho mbaya. Kwa sababu mtoto wako amekunyima kitumbua unatamka laana kubwa. Acha hizo. Wewe ni Mungu wake. Usimlaani kwa sababu vitu vidogo vidogo, huyo ni mtoto. Tamka maneno mazuri juu ya watoto wako. Sinaongea wewe mwenye kichwa kigumu kilichosikia wewe. Bariki uzao wako. Bariki watoto wako wa kiume. Watamkie maneno. Waambie mtakako kwenda mkawe watawala. Mtakako ingia mkabarikiwe. Watamkie. Sinaongea wewe hapa. Inua mikono juu sema Baba nisaidie. Nijue kubariki uzao wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia Bwana makofi, piga mikono.
Wewe hapa hapo.
Kwa mfano mimi ni mchungaji, mimi ni baba. Mimi ni baba. Nikiendekeza kulaani laani watu nitawamaliza. Kuna wakati naweza otaka maji ya kunywa kwako usiwe nayo usinipe. Sitaki nikulaani. Naweza kuja kwako nikakuta una ugali na mboga. Sitaki nikulaani kwa sababu sijala.
Naweza kuwa ibada ukatoka hujanisalimia. Sitaki niendekeze kula. Kuna watu wanaendekeza kila kitu ni kulaani tu. Yaani yeye kila kakosa amepiga.
Hiyo ni mbaya. Tamaliza watu wewe kwa tabia yako mbaya. Wenye akili nyingi waseme amen.
Ukisha kuwa mzazi lazima uwe na kifua. Naongea na watu hapa. Mimi hapa ni baba. Sawa? Kuna wakati nasema, oh, mimi nipeni soda, hamnipi. Siwezi kutoka kama naanza kusema kwa jina la Yesu na wakataa. Jina la Yesu amenyima soda, pigwa. Sasa sema amen. Lazima nibebe moyo wa mzazi. Hebu sema moyo wa mzazi. Inua mikono juu, sema Baba wa mbinguni, naomba moyo wa mzazi uwe ndani yangu katika jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu Kristo.